Na kwanza ni muktasari wake. Urusi kuitisha mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili mzozo wa mabomba ya gesi. Korea Kaskazini yafyatua makombora siku moja kabla ziara ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris nchini Korea Kusini. Na watu 22 wauawa baada ya helikopta kuanguka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Seoul. Korea Kaskazini imefyetua makombora mawili ya masafa mafupi kuelekea upande wa mashariki wa bahari yake siku moja kabla ziara ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris huko nchini Korea Kusini. Mnadhimu mkuu wa jeshi la Korea Kusini amesema katika taarifa kwamba makombora ya Korea Kaskazini yamefyetuliwa, kombora la pili likifyetuliwa dakika 10 baada ya lile la kwanza leo adhuhuri kuelekea baharini nje ya pwani ya mashariki. Taarifa hiyo imesema Korea Kusini imeimarisha uangalizi na inaendelea kuwa chonjo kijeshi kwa ushirikiano wa karibu na Marekani. Marekani imekosoa ufyetuaji huo wa makombora ikisema inabaki kujitolea kwa dhati kwa mchakato wa kidiplomasia na imeitaka Korea Kaskazini irejee kwenye meza ya mazungumzo. Moscow. Urusi inapanga kuitisha mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu uharibifu uliofanywa katika mabomba mawili ya gesi ya chini ya bahari ya Nord Stream 1 na 2. Hayo yamesemwa na msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova katika taarifa yake aliyoichapisha kwenye mtandao wa Telegram. Utawala wa Kremlin umekanusha tuhuma kwamba una dhamana kwa uvujaji wa gesi katika mabomba hayo. Msemaji wa rais wa Urusi Vladimir Putin, Dmitri Peskov, amesema ni jambo la kutabirika na ni ujinga na ni upuzi kuwa na mawazo kama hayo. Peskov amesema ni muhimu kusubiri uchunguzi katika maeneo yanayovuja na kubaini kama uharibifu huo ulisababishwa na mlipuko ama la. Peskov pia amesema si kwa maslahi ya Urusi kwa gesi inayopitia kwenye mabomba hayo kusita, akisema mabomba yote ya Nord Stream 2 yamejazwa gesi.